Pata fursa hii kutembelea uwanja huu wa mpira unaojengwa katika mji wetu wa Geita kupitia CSR inayotolewa na GGM. Kwa hiyo nishukuru kwa uamuzi wa kujenga uwanja wa michezo, kwa sababu mkoa wetu tangu uanze 2012 hatuna uwanja mahususi na maalum kwa ajili ya shughuli za michezo. Kwa hiyo ni upongeze uongozi wa halmashauri ya mji ya Geita kwa kuliona hilo, lakini pia niwashukuru sana Geita Gold Mine kwa uamuzi wa kutoa hizo fedha kama sehemu ya CSR kuujenga huu uwanja. Na nimefarijika angalau kwamba hatua inayoendelea sio mbaya, inatia matumaini. Ujenzi umefikia 70%, bado karibia 30%. Matarajio ya wananchi wa Geita waliamini kwamba klabu yao ya Geita Gold Football Club ingeweza kucheza michezo ya Premier League katika uwanja wetu huu, lakini kwa sababu ya kutokutimiza matakwa na masharti ya mkataba, lakini pia kutokuwa na proper design ya uwanja wetu, ndio maana umepelekea uwanja huu kutokutumika kwenye Premier League iliyoanza hivi karibuni. Kwa hiyo kwetu sisi kama viongozi tulione hilo kama ni tatizo kubwa, na hatuna budi sasa kujipanga vizuri. Tujipange vizuri ili katika kipindi ambacho mnashauriana kuongeza extension ya mkataba kusiwe na nyongeza ya ziada, na nyongeza ya ziada haitaruhusiwa tena. Mtakapo sign addendum ya extension ya period of completion ya work, iwe ni extension ya mwisho, na atakaposhindwa kutimiza huo utaratibu, basi awajibike kukatwa makato ambayo yanatakiwa yawepo kwenye mkataba. Lakini la pili, kwa wataalamu wetu, nimesikitika sana kwamba walianza kujenga jengo ambalo au uwanja ambao hawana proper design inayotakiwa. Nchi yetu haijaanza kujenga viwanja. Tulianza kujenga viwanja vya michezo enzi zile. Hatuna wakandarasi wazuri, hatuna wataalamu wengi wa kutosha, lakini tukajenga Kambarage, tukajenga Ali Hassan Mwinyi, tukajenga hapa Mwanza uwanja wa Kirumba, wa CCM Kirumba. Vyote vile vilijengwa kipindi kile. Ukienda Morogoro pale kuna uwanja wa Jamhuri. Vyote vilijengwa kipindi kile cha miaka hiyo ya 70, ya miaka ya 80. Ukienda Tanga pale kuna Mkwakwani. Vimejengwa viwanja vya kisasa na vinatumika mpaka hivi leo. Sasa inasikitisha sana kwamba wataalamu wetu mlidesign uwanja ambao haukuzingatia mahitaji hayo. Tulikuwa na nafasi nzuri ya kwenda kujifunza hata kwenye vile viwanja na kuja na design ambayo isingekuwa na marekebisho ya kila mara, na matokeo yake mkandarasi anasimama leo ni miezi mitatu sasa amesimama kuendelea na kazi hii. Lakini pale ndio umeanza design na mwenyewe haikuwa imekamilika tangu mwanzo. Kwa tungekuwa tumedesign vyote kwa pamoja, leo tungekuwa tunaongea story nyingine. Sasa jambo hilo ni fundisho, na niwe fundisho la kwanza na la mwisho, lisijirudie tena kwenye miradi mingine. Tunataka miradi hii ambayo inafadhiliwa katika utaratibu wa CSR, fedha ambayo ni sehemu ya uwajibikaji wa makampuni kwa mujibu wa sheria iliyotungwa na Rais wetu Samia Suluhu Hassan, lazima tuisimamie vizuri ili fedha hiyo iweze kuleta tija na value for money. Kwa hiyo mimi nielekeze, uwanja huu tunauhitaji, Wanageita wanahitaji, na nyinyi mmeona na mmeshuhudia leo tumetoka kwenye kikao cha wazee na viongozi wa dini wamekumbushia na wameomba ukamilishaji wa uwanja huu, na ndio maana mimi na kamati ya usalama ya mkoa tukakubaliana kwamba ombi hili ni ombi ambalo ni la msingi, ni ombi ambalo muhimu, lazima tutembelee na tuweke msukumo sasa ili uwanja huu uweze kukamilika. Kwa hiyo niwatake na tukamilishe kazi hii, na huyo consultant sijui mmempa muda gani, lakini na yeye tunamtaka ule makubaliano mliompa, kama ni mwezi mmoja, kama ni miezi miwili, hiyo kazi ikamilike haraka iwezekanavyo. Tunataka raundi ya pili ianze haraka iwezekanavyo, kwa sababu uwanja huu tunataka tuukamilishe mapema, na utakapokamilika tutamwomba Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan aje aufungue ili aone namna ambavyo wananchi na CSR kwa ujumla pamoja na GGM na mji wetu wa Geita wanavyoona namna ya kusaidia na kushirikiana na rais kwenye fedha anazozileta na wenyewe fedha wanazopata wanazielekeza kwenye maeneo ambayo serikali haijatuletea fedha. Kwa hiyo engineer na mkandarasi, simamia kazi hii kwa spidi. Ofisi yangu iko wazi, rais yuko hapa. Kama kuna shida unachelewesha upande wa halmashauri au upande wa GGM katika malipo, hii ofisi iko hapa. Na tumeshakubaliana tunaenda kupitia upya yale mahusiano ya CSR, na tutaweka mfumo ambao utawajibisha kila upande. Ile upande wa halmashauri watajibika kutimiza yale ambayo yaliyoko kwenye mkataba, na ile upande wa GGM watawajibika kutimiza masharti yaliyoko kwenye mkataba, ikiwa ni pamoja na Kulipa malipo kwa wakati. Tukaunganisha sasa kwa kuunda kamati ya uongozi wa mkoa inayohusisha pande mbili akiwemo CEO wa GGM ili kuongeza msukumo wa kufanya maamuzi kwenye masuala mazima ya CSR.